Bwana niambie.
Kama kawaida.
Unajua unaweza ukasumbua mahakama, lakini mwisho wa siku sisi tutaangalia kama wewe ni askari magereza na umefanya makosa, utashtakiwa kama Mtanzania tu wa kawaida na utahukumiwa kama Mtanzania wa kawaida na utafungwa hata kama ni askari magereza. Na ndio tulichokifanya leo.
Prisons bado kidogo wakumbushie machungu ya Mbeya kule, kwa sababu zote zimetoka Mbeya, EF Mbeya, Prisons Mbeya. Bonus ambayo limewekwa na Salah ilionekana kama kuifanya mechi hii iwe na ubora fulani hivi, lakini Yanga wamepambana, Faisal ameweza kufunga goli dakika za mwisho kabisa. Kukosekana kwa Fiston Mayele inawezekana ikawa imeharibu kabisa mfumo wa Yanga, na ndio maana tumekiona hiki.
Yanga anapocheza na Prison always mechi inakuwa ngumu. Hata kama angekuwepo Mayele bado mechi ingeweza kuwa ngumu vile vile, kwa sababu aina ya mpira wanaocheza Prison kila mtu anaofahamu, matumizi makubwa ya nguvu, umeelewa? Wanakaba mwanzo mwisho, lakini vile vile wana pace. Sasa ikienda timu kawaida kawaida kupata matokeo inakuwa ngumu, lakini tatizo kubwa ambalo lina cost Prison ni kwamba ile gia wanaoanza nayo sio wanaomaliza nayo. Wanatumia nguvu nyingi sana kipindi cha kwanza mpaka inapofika dakika 60 wanakuwa wamechoka. Sasa wakikutana na timu yenye pulling kubwa kama ya Yanga, mwisho wa siku tu atakuja kufungwa hata mwishoni. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwanzoni wanajitahidi wafanye makosa, lakini baadaye akili inapochoka na mwili unakataa, ndipo wanapoanza kufanya mistakes ndio zinakuja kutoa goli kama hilo. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba labda kutokuwepo kwa Mayele ndio imepelekea ushindi umekuwa hivi. Tushakucheza na Mayele na bado mechi tushaye kushinda goli 1-0, sio? Na mpaka nyinyi wenyewe kama mnasema Yanga anashinda goli 1. Kwa hiyo kwangu mimi sioni ni tatizo, isipokuwa ni kwamba tumecheza na timu ambayo kwanza haina mpira wake ni wa kukamia, lakini vile vile wanajua mpira Prison. Ukiacha mabonus waliopewa na nini, lakini ni timu ambayo inajiweza na wamecheza mpira mzuri, isipokuwa tu ndio iko nilichokuambia kwamba wameshindwa kutumia vizuri nyakati. Ni nyakati gani unatakiwa utumie nguvu, nyakati gani unatakiwa urelease ili uweze kugain energy ambayo umeipoteza. Ndipo hapo ambapo sisi tulipowazidi. Kwa hiyo kwa kifupi walikuwa wanajaribu kusumbua tu, umeelewa eh? Na sisi kwa tunaangalia tuwafunge gereza lipi?
Kwa mmechagua Ukonga.
Tuwapeleke Segerea, Ukonga au wapi, lakini tumekubaliana tuwapeleke Guantanamo Bay, ndio kitu ambacho wamekutana nacho leo. Tumewapeleka gereza la mbali zaidi.
Okay, mechi inayokuja mnaenda kucheza FA bila shaka, alafu mnaenda kucheza na Namungo. Mnaanza na Namungo Jumatano. Tunafahamu mechi ya Namungo na Yanga jinsi inavyokuwa kwa sababu wana wachezaji wazuri, lakini pia kuna mwalimu pale Shadrack Nsajigwa ambaye anaifahamu Yanga kama ilivyokuwa kwa Mwambusi, alishawahi kuifundisha Yanga, ndio maana akaweza kushinda mchezo kule Mbeya. Hii sasa zungumza na mashabiki wenzako. Mnajiandaa vipi sasa kwenda kuwekeza nguvu kuweza kupata matokeo uwanja ambao mgumu sana kwenu?
Kwanza mashabiki wa Yanga ambao wanaishi Lindi, Mtwara na maeneo ya jirani, sawa. Yanga inapokuja manake inapotoka tu ule mpaka kati ya Dar es Salaam na Pwani, sawa, wao wanatakiwa waanze kuichukua timu hapo waende nayo kule kusini, sawa eh? Sasa tukiwakabidhi timu manake sisi tunahitaji ushindi. Kwa hiyo tunatakiwa tupate vipi ushindi? Wao wanatakiwa wakasupport timu, sisi huku tunafanya maandalizi kama unavyoona, wachezaji wametoka kucheza mechi ngumu na EF tukapoteza. Kikubwa kilichokuwa kilichotugharimu ilikuwa ni psychological fatigue. Sasa hivi unaona kabisa timu imerelease, umeona eh? Ndio inaanza sasa kupata ushindi. Kwa hiyo maana yake hata hao na Mungu atakapokuja utaratibu utakuwa ni ule ule. Na wewe nimekwambia sasa hivi tukikufunga hatukuachi tu kwamba kwa sababu tumekufunga tukuache, hapana. Tukikufunga tunakutokea na usiku.
Kule mtavaa hizi hizi au nyeusi mtavaa?
Nguo hii sisi tunavaa jezi yoyote tu kwa sababu hata hii unbeaten sio ya jezi nyeusi peke yake.
Lakini hii ndio mna upepo nayo msimu huu kidogo.
Of course hii pia ina upepo, kwa hiyo wao viongozi ndio watajua tuvae jezi ipi, lakini mimi nachotaka kueleza ni kwamba Namungo hawa nao watakao kuja, kwa sababu tumesha gain ile energy ambayo tuliipoteza. Sasa hivi miili iko vizuri kwa wachezaji, manake tunakwenda kushinda. Kama tuliweza kushinda mechi zilizopita, tulicheza na Namungo, umeelewa, tucheza kwao tukatoka draw, wakaja hapa wakafa, umeelewa. Kwa hiyo manake tunajua tunapoenda kule uwanja unakuwa mgumu kiasi gani. Lakini watambue kwamba hii timu imebadilika. Wakati tunaenda kule Aziz Ki hakuwepo, Bernard Morrison hakuwepo, si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tunakwenda na kikosi ambacho kimeongezeka ubora, sio Yanga ile ambao wao wanaijua. Kwa hiyo Namungo wakae tayari na wao vile vile tutawafunga na kuwatokea usiku kama ambavyo Prison leo Wanatakiwa wasilale kwa ushauri.
Kwa hiyo Asukile anatakiwa
Yaani Asukile na wachezaji wenzie wasilale Dar es Salaam. Wakilala si usiku tunao.
Popo bawa.
Sasa hiyo umesema wewe. Sisi tunakwenda kuwatokea usiku. Watakachokiona kule ndotoni ndio wao watakuja kusimulia na ni lazima waseme. Wasiposema tunarudia.
Mwanaume wa Mbeya lakini simamsikia Asukile alichokisema kwenye
Sasa yeye kama mwanaume wa Mbeya alale da. Yeye alale da si usiku kama kawaida ndotoni.
Haina noma jibu.